Naam.
Hapa huku ni garden.
Yeah.
Garden yetu ndo hii hapa kama unavyoona. Garden ni nzuri, inapendeza, ina maua, ina miti, ina wanyama mbalimbali. Ehe. Pia nipo na wanafunzi hapa Gadiel. Kwa hiyo Gadiel pia anaweza akatusaidia kutuelezea kuna nini kwenye hii garden yetu.
Yes.
Gadiel ni mwanafunzi ambaye yuko darasa saba. Can you introduce yourself and tell them what you see? Tell them what is in our garden.
Thank you, madam, for this opportunity.
You're welcome.
God love. I'm a pupil of Paradise Mission Pre and Primary School in grade 7. As you can see here, we are in our garden, and if we look at our right hand side here, we see the pool is where the fish are. There's water. There are some statues of hippopotamuses, ducks. Here beside there are lions, elephants, and zebras.
And what is that?
This is a wild pig.
Okay.
There's an eagle, a monkey.
Simba wamewaona kwenye maji, kuna bata, lakini pale pia tuna pundamilia, pale tuna elephants wale pale. Tunaendelea pia. Gadiel.
Okay. When we entered in the garden there back, there's an animal called, that is a snake.
Yes.
It's a cobra. Here we have two giraffes.
Yes.
And we have some roses here. There's grass, other plants. Yeah.
By then, how did you feel when you were here at Paradise in garden here? How did you feel?
The first time when I came to this school and saw the garden, it was like mesmerizing.
Yes. Why?
When we come here to study, sometimes maybe we get fresh air.
Yeah.
We may be exposed to nature that we are supposed to expect because we're in the garden here. And it's always clean. Just it leaves you with the memory in your head.
Okay, thanks. Yeah.
Thank you, Gadiel. Mtangazaji alimuuliza kwa mara ya kwanza alipokuja Paradise Mission, alivyoiona garden, bustani hii, alijisikiaje? Gadiel akasema kwamba alivyokuja hapa, alivyoona hii bustani alifurahi sana, alijisikia vizuri kwa sababu hii garden ni nzuri sana, na anasema kwamba muda mwingine unapokuja kusoma, kwa sababu pia kusoma sio darasani tu, unaweza hata wanafunzi wakaja mazingira kama haya nje wakasoma. Anasema wanapokuja kusoma wanapenda sana na wanafurahia sana, kwa sababu kwanza wakija hapa wanakuwa wanaona vitu vya asili kama mnaona haya maua, majani, miti, wanapata hali ya hewa ambayo ni nzuri, wanakuwa kwenye mazingira mazuri, wakiona hawa wanyama, wanakuwa wakiona maji, wanafurahi na wanaenjoy, wanaelewa vizuri darasa. Kwa hiyo tuendelee kutembea kuwaonesha garden yetu nzuri ya Paradise Mission Pre and Primary School.
School.
Kama mnavyoona tuna miti mbalimbali. Hii ni miti, pia tuna miti ya matunda. Kama hapa mnaona kuna mti wa mpera. Tunaendelea kutembea. Maua haya mnayoona, kwa maua haya yanasaidia kupendezesha garden yetu na kuifanya garden ionekane yenye muonekano wa kuvutia. Tuna maua mbalimbali kama hivi mnaendelea kuona. Unaona jinsi ambavyo garden ni nzuri. Hebu angalia pale. Garden ni nzuri, inapendeza na inatunzwa vizuri sana. Tunaendelea kwenda. Pia kwenye garden huwa tunabembea za aina mbalimbali ambazo wanafunzi wetu wanakuja huku kwa ajili ya michezo. Maana kubembea ni michezo pia. Kwa hiyo Gadiel anaweza akatuelezea kuhusu hizi bembea zetu na namna ambavyo huwa wenyewe wanakuja na kubembea. Gadiel, can you tell us more about our environment here in the garden?
As I said that we have flowers and everything. And the best thing about this garden are the swings. Here we have many swings here. We enjoy, maybe sometimes when we come here to relax, we come here to the swings and swing. And then in front of us, we can see the other swings. There's a slide, there's a boat swing. There's two slides, four swings. It's just mesmerizing.
Kama hapo Gadiel alikuwa anasema kwamba hapa shuleni kwetu tuna bembea za aina mbalimbali. Alikuwa anaelezea kama ile bembea ambayo wanakuja wanakaa pale wanabembea na kufurahia. Lakini pia amesema tuna bembea nyingine ambazo ziko pale mbele yetu. Kwa hiyo Gadiel atatupeleka kule mbele ili atuoneshe hizo bembea zingine ambazo pia wao huwa wanatumia kwenye michezo.
Hakika mpenzi mfuatiliaji, ni kwamba tu mazingira haya ni mazuri sana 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 sana. Usikose kumleta mwanao hapa. Gadiel anazungumza Kiingereza kizuri kabisa na naamini unamuelewa kwa wewe mzazi ambaye uko nyumbani, na mwanao pia akija hapa atakuwa na uwezo na ujasiri wa kujieleza kama alivyo Gadiel. Tumefika hapa kwenye bembea, wacha tupate maelekezo mazuri kabisa kutoka kwa Gadiel. Karibu.
Well, now as we can see here, we have the gold swing. Here is where maybe the grown-ups can stay. Maybe you brought your child to do an interview here at Paradise and you're so tired, you can come here and relax. Yeah. And here we have the blue swings. There are three. Both adults and children can come here to relax as well.
Gadiel anasema kwamba hapa tuna bembea yetu hii ambayo ni ya gold. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukabembea, lakini pia tuna bembea hii hapa ambayo unaona kuna viti vitatu. Hii bembea ya rangi ya blue ambayo pia wanafunzi wote wale wadogo kabisa hata wale wakubwa wanaweza wakakaa hapa na wakabembea. Kwa hiyo tunaendelea kuona hizo bembea zingine. Gadiel, let's go.
Now, as we can see here, we see the double slide. Here, it's for the young ones because here, as we can see, we have cartoons and we have some alphabet letters. So while you're playing, some children can maybe learn something. Oh, this is E, this is F, this is G, this is H, like that.
Gadiel anasema kwamba hii bembea hii mchezo huu wa bembea ni kwa ajili ya kuteleza. Na anasema mara nyingi hii mchezo huu unatumika na watoto ambao wale ni wadogo, wanafunzi ambao ni wadogo kabisa. Anasema lakini pia pale ambapo wanakuwa wanateleza au kucheza wanajifunza pia, kwa sababu kama unavyoona hii michoro, kuna michoro ya katuni hapo, kuna letters hapa. Kwa hiyo mwanafunzi pia anaweza akasoma hapo, zinaita G, kuna H, kuna F, E. Kwa hiyo mwanafunzi pia anapokuwa anacheza na kuteleza anasoma vile vile. Tunaendelea.
As you can see here, we have our boat swing. It's called a boat swing because it's like a boat, but it does not actually float in water. But as when you swing here, it feels like you are on real water. You are enjoying maybe, and it's for the kids because here the boat is, oh, it's like a peaceful, when you have some troubles, maybe a kid is stressed or maybe is saying that I'll miss home, but when he comes here and maybe swings, will be relaxed, will forget about everything what happened. So it will like he or she has entered a new world.
Gadiel anasema kwamba hii ni boti. Kwa hiyo hii boti mwanafunzi wanaweza wakakaa hapa, ni kama wanakuwa hapo kwenye boti, lakini inakuwa sio kama haipo kwenye maji. Kwa hiyo jinsi ambavyo anakuwa anabembea hapa, anakuwa anahisi kama yupo kwenye boti. Anasema hivi, muda mwingine kama ukiwa shuleni, labda umekumbuka nyumbani au una mawazo, ukija hapa ukikaa kwenye hii boti ukiwa unabembea, inakufanya usahau mawazo, inakufanya urelax, inakufanya ujisikie vizuri.
Naam.
Kwa hiyo kwa kifupi, hii boti ni stress remover. Hii boti inaondoa stress kwa wanafunzi wetu. Ila japo wanakuwa hawana stress, stress zao labda tunakikumbuka nyumbani, hivyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida.
Naam, nyumbani. Naam.
Yeye. Tunaendelea.
Naam. Tunaendelea kupata elimu kama vile ambavyo unaona, kumbe eneo hili ni sehemu sahihi kabisa kwa mwanao yule ambaye anakuja bwenini, hata kama ni wakutwa, akifika hapa ule muda wa break, basi atakuja kupata hapa muda wa kupumzika, kucheza na kuenjoy na wenzao. Maeneo kama haya sehemu nyingine unalipia, ila hapa ni bure kabisa.
Ndio. Gadiel?
Here we have a swing. Here, this is a swing, maybe 3 on the left and 3 on the right. So 6 people can swing on this swing. Why this swing is made in order most of the pupils can enjoy here. Yeah, as you can see, when someone is swinging here, it's like the boat, it's like a stress remover. And every day I could come here maybe when I need to relax or something. Yeah, I come here, I swing, and then when I'm fully relaxed, I can continue with my studies.
Gadiel anasema kwamba hii hapa ni bembea kama mnavyoona. Hii ni bembea ya kubembea kwa Wanafunzi. Kuna viti upande wa kushoto, lakini pia kuna viti upande wa kulia. Kwa hiyo wanafunzi wanaweza wakajipanga wakakaa upande huu na upande huu kwa ajili ya kubembea. Anasema muda mwingine akiwa hayuko darasani, muda ambao sio darasani au akitoka darasani, anasema anaweza akaja hapa akakaa kwenye bembea. Akiwa anabembea inamsaidia yeye kurelax. Yaani inamsaidia kurelax, inamsaidia yeye kupumzika. Jamani, kama unavyoona sisi wenyewe tumekaa kwenye bembea. Hii bembea inaleta raha. Yaani ukibembea, ukaanza tu kukaa hapa unajisikia vizuri jamani. Ni kweli jamani. Kama Kadi anavyosema ukija hapa una relax. Ni kweli ukija hapa una relax, ukiwa unabembea, ukiwa na marafiki zako mnabadilishana mawazo. Kwa hiyo ni raha tupu jamani, michezo ni raha.
Unasubiri nini kumleta mwanao hapa Paradise Mission Pre and Primary School? Bwana, mimi nimekula upepo hapa. Kama ambavyo unaona tumetembea, mazingira ni mazuri, jua linawaka, lakini tutapata muda. Tutakapoenda kutulia, wewe mwenyewe utakuja kukubali baadaye. Wacha tuendelee kupata somo ambalo tunalipata kwenye garden yetu hii nzuri kabisa. Bwana, hapa kama tusitoke hivi, kama pazuri kweli kweli.
Jamani, sasa hizi tunashuka kwenye bembea yetu hii, tuendelee kuwaonyesha mazingira mengine hapa ya michezo. Yes. Na niwaambie kwamba wanafunzi wakiwa wanakuja huku kwa ajili ya kubembea au kwa ajili ya michezo hawawi peke yao. Kwa hiyo kuna walimu au muda mwingine wafanyakazi wengine kama mamatron wanakuwa wapo na wanafunzi kwa ajili ya kuwasimamia, kwa sababu hatuwezi tukaacha wanafunzi peke yao. Unajua watoto na mambo mengi, mtoto anaweza akaumia au nini, lakini kwa hiyo lazima tukae na watoto hapa ili kuhakikisha usalama wao. Gadiel, continue.
As you can see here, we have this slide. This slide is the tallest because it's just for the eldest ones from the young ones. So when you slide here, it feels like you are going down from a high spot to the lowest. It feels like you're flying, but in a kind of sitting way. And you feel relaxed, just like the boat swing over there. It's a stress remover.
Gadiel anasema kwamba hii bembea nyingine ni kwa ajili ya kuteleza. Huu mchezo ni kwa ajili ya kuteleza. Anasema pale kama tulivyoona, alisema ile pale ni kwa ajili ya wanafunzi wadogo, lakini hii ni kwa ajili ya wanafunzi ambao ni wakubwa kidogo. Sasa anasema kwamba ukipanda hapa juu, ukiwa unateleza, kwanza ukiwa unapanda unajiona kama uko juu hewani. Kwa hiyo unaposhuka chini unateleza, yani unakuwa unajisikia raha kwamba unatoka juu kwenda chini. Kwa hiyo hii nayo ni nzuri na anasema kwamba wanaipenda.
Naam. Mpaka kufikia hapa naamini kabisa kwamba mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Paradise Mission Pre and Primary School umeelewa fika kabisa garden yetu jinsi ilivyo nzuri kabisa na ya kuvutia. Lakini pia kuna jambo moja ambalo tunasisitiza, usafi.
Ndio. Ndio.
Pengine Gadiel atuelekeze, mazingira haya tunaona ni mazuri kabisa na usafi uko kwa kiwango cha juu sana. Ninyi kama wanafunzi mnafanyaje ili kulinda mazingira kuzidi kuwa safi zaidi?
Well, as what we do is we clean the environment by sweeping. We water the plants so they look, when they grow, they look better. We sweep so we make the way clean. So when someone comes at this school, we feel like it's like in the Garden of Eden.
Far from sweeping, sometimes you came here to the garden, you have your biscuits. How practice in order to make your environment still clean?
Yeah. For example, maybe we got a food material and then we ate it. We need to throw out the remains. Here we have our dustbin. It stays here. We keep the dirt and then we go and take them to be burnt, and our surroundings must be neat.
Gadiel anasema kwamba mazingira yetu haya ni masafi na wao wenyewe wanafunzi pia mara nyingine huwa wanafanya usafi huku, wanafagia, wanamwagia maji ili kufanya garden yetu iendelee kuwa nzuri na kung'aa. Lakini aliulizwa na mtangazaji, je, kama umekuja hapa una vitu vya kula, labda unakula biskuti, unakunywa juisi, sasa haya matakataka unatupa wapi? Gadiel akasema kwamba kwenye garden kuna dustbin, ameonyesha dustbin hili hapa. Kwa hiyo ukila vitu kama hivyo, ukimaliza baadaye unakuja hapa na takataka yako unatupa hapa, alafu baadaye haya matakataka yanachukuliwa yanaenda kuchomwa.
Pengine lipi lako la mwisho Gadiel, kwa wanafunzi ambao Hawako hapa, wako nje. Unatamani pengine uwaambie nini kuhusiana na mazingira haya mazuri ya shule yako pendwa kabisa Paradise Mission?
Well, what I'm going to say to other pupils who wish to find the best school with the best environment, I welcome you Paradise Mission, because this is the best school. Because ever since I started this school, when this school was started, it had few pupils, but within 3 years, the pupils increased up to 300, more than 300. So I welcome you to this school, and please, we thank we, and I beg you please to come here, Paradise Mission, for better learning and best education.
Dada anasema kwamba mazingira kwa ujumla, anasema mazingira haya ni mazuri, na nakumbuka kipindi kile anapokuja kujoin shule ilikuwa ni mpya kabisa, walikuwa wachache, lakini kwa ajili ya mazingira ya hii shule wanafunzi wengi wamekuja. Mpaka saa hizi tuna wanafunzi ambao ni zaidi ya 300 na wanafunzi wengine wapya wanaendelea kujiunga na hii shule. Kwa hiyo anasema anawakaribisha na anawaomba kwamba wanafunzi wengine waje kujiunga na shule ya awali na msingi Paradise Mission ili wapate elimu bora na wawe kwenye mazingira mazuri kama haya, wafurahie mazingira mazuri kama haya. Asanteni.
Gadiel, what is your dream?
Well, my dream is to be an astronaut.
Okay, when you talk about an astronaut, what is it?
Well, an astronaut is a person who goes to other planets and study the solar system.
Okay.
Gadiel anasema kwamba yeye anapenda kuwa an astronaut. An astronaut ni mtu ambaye anaenda kwenye sayari nyingine kwa ajili ya kusoma vitu mbalimbali kwenye sayari nyingine. Na anawaambia kwamba ndoto ya Gadiel inaweza ikatimia kwa sababu Gadiel ni mwanafunzi wetu bora sana. Yaani katika wanafunzi wetu ni mwanafunzi ambaye anakuwa top 3 darasani. Ni mwanafunzi ambaye ana akili sana, anaelewa, mwenye confidence ya kutosha na anajiamini. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na walimu wengine tupo hapa kwa ajili ya kusimamia ndoto za wanafunzi. Na naamini siku moja Gadiel atatimiza ndoto yake.
Naam. Kama ambavyo umeweza kumsikia Gadiel hapa anazungumza kwamba anapenda kuwa mwanaanga, aende akafahamu mambo mengi sana ya angani ili ulimwengu uweze kumtambua, na ninaamini kabisa kwa elimu bora anayoipata hapa Paradise Mission Pre and Primary School, hakika atafikia ndoto zake. Unasubiri nini kumleta mwanao kutimiza ndoto zake? Mahali hapa ni mahali sahihi, maeneo mazuri kwa ajili ya kurefresh akili, chakula kizuri na malazi mazuri kabisa. Kwa hiyo ni vyema sana ukamleta mwanao hapa ili aweze kufanikiwa. Tunakuambiaje? Our education is the pride of our nation.
Gadiel, thank you so much for your cooperation.
You're welcome.
Thank you.
Bye.